Sana.
Kingine sisi tunawaambia. Kila siku huwa tunawaambia.
Sisi Dube bado anajirudia rudia kosa lake moja. Pia Dube na kitu sasa hivi yani kama kaishiwa nguvu miguuni. Kwa hiyo mimi ninapomshauri mwalimu uwaga Dube amtumie kipindi cha pili. Kwa sababu sasa hivi Dube kama hatumuelewi toka Mwamposa hatumuelewi. Kwa Mwamposa hatumuelewi Dube. Mwamposa kamharibu Dube. Tunataka Dube
Kiufundi hilo ni jukumu la benchi la ufundi. Kuona ni namna gani na mtweni mchezaji.
Mchezaji gani mkubwa anaenda kuombewa?
Game hadi game.
Wapi duniani?
Mjomba, hapana, sio kweli. Mwandishi.
Kipi kifanyike? Ni kumrekebisha. Unaelewa? Kwanza Dube anatakiwa amfanyishe mazoezi mara hizo mbili. Kwanza miguu haina nguvu. Unaelewa? Kwa hiyo anatakiwa amfanyishe mazoezi mara hizo mara mbili. Na halafu kingine Dube anachelewa kukaa kwenye nafasi. Unaelewa? Yaani mpira mwingi, asilimia nyingi mpira unamkuta. Mpira unamkuta Dube, ila sio Dube kutafuta mpira. Nyingi anakuwa kachoka akiwa anatembea uwanjani Dube. Kwa hiyo ombi langu, naomba mwalimu amfanyishe Dube mazoezi mara mbili.
Sisi tunaombea ushindi Tanzania tuingize timu nne makundi. Basi kama na roho mbaya ni yeye, sisi wazalendo.
Unasikia wenzao wanakuombea.
Nafiki sana. Wakuwa ameshinda.
Sisi wazalendo.
Wakuwa ameshinda.
Mwandishi. Mechi zao sisi tukiingia wanatupiga. Yeye leo kaingia.
Uliona mawenge ni bagawa. Pacome. Hamna mpira wa. Kusema za ukweli, leo Yanga amecheza mpira mbovu.
Sio
shabiki wa Simba. Kwamba performance ya kikosi cha Yanga haijakuridhisha.
Haja kabisa. Kabisa tuache uone.
Unazungumziaje lakini ulipowaona?
Wamcheza butu butu. Hapana.
Sawa, na nyinyi mnamwambiaje kuelekea mchezo wa kesho? Maana amesema leo mkuja kufagia uwanja.
Hakuna haki ya Mungu. Kuna hapa butu butu. Yaani hamna mpira
ndo lile lile. Bila mkono ndo lile lile.
Kama Dube timu ya taifa. This is Simba my brother.
Timu ya
Timu ya mkoa.
Yanga timu ya mkoa.
Yanga ni timu ya mkoa, Simba ni timu ya kimataifa. Ile ni Taifa Stars.
Timu umeionaje?
Pacome leo kacheza kama Dube. Jamani, Pacome kashinda leo.
Kesho tunataka tumuone.
Performance yake Pacome ni kama Dube. Hamna kitu uwanjani. Leo hamna kitu. Hapana, hapana. Pacome yatupia leo.
Yaani kama anapata magoli matatu au manne, ila Dube kakosa nafasi nyingi sana. Yaani anatakiwa ongeze tu umakini pale mbele ili wazidi kupata matokeo. Wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Ndio ipo hivyo.
Tumeona tatizo liko Romain Folz kwa kikosi cha Yanga Afrika, mashabiki wa Simba.
Inawezekana kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa na Eswatini kule mpaka leo inapatikana Max Nzengeli anacheza namba 2. Sasa mimi mwenyewe sijazoea Max Nzengeli kucheza namba 2. Kwa Max Nzengeli anacheza kwenye namba yake, kwenye nafasi yake, kila mchezaji kacheza kwenye nafasi yake, Yanga amepata matokeo. Maybe labda Romain Folz kwa sababu sijui, lakini huenda alikuwa sababu. Yanga leo amefanya vizuri, amepata matokeo. Sio kama metabuya hata kiingilio ningekuja. Mimi ni mshabiki, napenda burudani. Zingilio asingejaa. Zingilio asingejaa. Zingilio asingejaa. Njoo kesho uangalie klabu bora namba 5 Afrika, uangalie klabu bora inashinda tuzo Afrika, uangalie klabu ambayo imetoa beki namba 2 Afrika kesho. Sijasema wamecheza vibaya Yanga, wamecheza vizuri, ila klabu bora inacheza kesho. Asante kibure na kusema bure hatuji. Bure. Wanataka pilau la bure. It means vya bure.
Kwa Simba ameweka bure.
Timu klabu bora Afrika hawezi kuweka bure.
Na ndio maana
Umesikia?
Klabu bora hawezi kuweka bure. No, hakuna klabu yoyote kubwa Afrika na nje ya Afrika mechi zake zikawa bure. Hakuna.
Mwandishi,
Klabu bora Afrika. Klabu bora Afrika.
Uwanja huu wa Yanga.
Mmelipia Mmelipa kodi.
Uwanja ni wa serikali. Kalipa.
Mmelipa kodi.
Boss kalipa full house. Boss kalipa. Boss kalipa.
Wewe umelipa.
Boss kalipa.